Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Novemba 7, 2023, wanafunzi wa chuo cha ufundi VETA cha wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, ambao pia ni wanachama wa klabu ya wapinga rushwa chuoni hapo, wametembelea makao makuu ya TAKUKURU jijini Dodoma kwa ziara ya mafunzo. Wanafunzi hao waliongozana na baadhi ya walimu wao pamoja na diwani wa kata ya Kayanga kilipo chuo hicho. Kabla ya kufika TAKUKURU, ujumbe huo ulitembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa wageni wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa ujenzi na mbunge wa Karagwe. Akitoa ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali ya mapambano dhidi ya rushwa kadi ya maswali ya wanafunzi, walimu na Mheshimiwa diwani, mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU Bwana Joseph Mwaiswelo alisema.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilianza mazungumzo na Taasisi ya Elimu Tanzania kuona namna gani masuala ya rushwa kaingizwa kwenye mitaala, sawa, ili kila mmoja aweze kujifunza akiwa kwenye shule. Kwa mpaka sasa hivi tumefanikiwa baada ya mabadiliko ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na Mheshimiwa Rais kuagiza kwamba mitaala ibadilishwe kidogo, sawa. Kwa kuna somo ambalo litakuwa likifundishwa linaitwa Historia ya Tanzania na Maadili. Mmewahi kuisikia hilo somo? Lile somo linachukua nafasi ya mnaita nini, civics eh? Sisi zamani tulikuwa tunasoma siasa. Yeah. Kuna uraia, mnakumbuka hayo masomo eh? Ya, sasa haya masomo yanaunganishwa, yanatengenezwa somo jipya inaitwa Historia ya Tanzania na Maadili. Sasa huku kwenye historia ya Tanzania ndiko ambako utafundishwa historia ya Tanzania, lakini pia utafundishwa historia ya mapambano dhidi ya rushwa. Sawa? Miongoni mwenu kuna watu ambao wanaijua zaidi Marekani kuliko hata Misenyi. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujawekeza zaidi katika kufundisha watu kwenye historia ya Tanzania. Tuko pamoja eh? Ukijua historia ya Tanzania kwa vyovyote vile utaipenda Tanzania. Na ukiipenda Tanzania hutaihujumu. Tunaelewana eh?
Sehemu ya ufafanuzi wa Bwana Mwaiswelo ilihusu changamoto za mapambano dhidi ya rushwa katika jamii, ambapo alieleza haya.
Changamoto kubwa ipo kwenye eneo la ushiriki wa watu. Ushiriki wa watu. Sawa? Yaani watu wakitoa taarifa huwa hawatakagi tena kushirikiana na TAKUKURU. Ukimwambia twende kutoa ushahidi hataki. Hataki. Kuna neno moja linaitwa kakitandigao, unakufahamu eh? Kakitandugao eh? Mnaifahamu hiyo lugha eh? Kwamba mtu anasema hayo mimi mengine hayanihusu. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sababu lengo la mtu anayefanya makosa haya ni kumpeleka mahakamani. Na kumpeleka mahakamani lazima uwepo ushahidi. Mtu azungumze kabisa kwamba kweli hatujaona kituo cha afya kikijengwa hapa. Lakini unamuuliza anasema mimi sijui kama kilikuwepo au hakikuwepo sijui. Unaona eh? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Changamoto ya pili nadhani amezungumza mmoja wetu hapa, swala mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko umefika mahali ambapo wala rushwa wanaonekana ni wajanja sana, alafu ni maarufu. Si ndio? Kiasi kwamba mkiwa mnamuona mtu ambaye anafanya kazi lakini hana hata kiwanja, jamii inaanza kumuona ni hana akili. Umeona? Ni mpumbavu. Umeona? Kwa na hiyo swala la maadili limeleta mtazamo ambao unazuia sasa mapambano dhidi ya rushwa. Sasa na kuna wakati fulani niliwahi kuambiwa kuna mwanafunzi mmoja wa klabu alienda kumwambia baba yake kwamba rushwa, tumeambiwa rushwa ni mbaya huko shuleni. Baba yake akamwambia acha ujinga wewe, hata hiyo ada naolipa inatokana na rushwa. Sasa vipi huyo mwanafunzi ataonaje hapo? Si anaona kama rushwa ina faida eh? Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili ni changamoto kubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndio maana sasa taasisi ikaona ni vema tuanze wakiwa wadogo hawa.
Je, wadau hao wanaeleza nini kuhusu mapambano dhidi ya rushwa? Tuanze kwa kumsikiliza Mheshimiwa Germanus Biabusha, diwani wa kata ya Kayanga.
Kama mwakilishi wa baraza la halmashauri ya wilaya Karagwe, kazi kubwa ni kuhamasisha jamii katika mapambano dhidi ya rushwa, na ndiyo maana unaona leo ni mmojawapo ya walezi katika klabu yetu ya chuo. Hii kazi ni kuendelea katika jamii, kwa sababu kama tulivyosikia rushwa imetapakaa na inatumiwa katika sehemu mbalimbali.
Sasa kama diwani kwenye halmashauri, kazi yangu kubwa pamoja na madiwani wenzangu na halmashauri kwa ujumla ni kuendelea kuhamasisha ili rushwa iweze kupungua, kuendelea kutoa elimu. Na mimi ninapoambatana na klabu kama hii, kuna vitu vingine na vichukua kutoka kwa elimu. Kwa mfano kama hapa makao makuu kuna mambo mengi tumechukua, na mimi nikirudi kwenye halmashauri pia ni nafasi mojawapo ya kukaa na waheshimiwa wenzangu kuendelea kuzungumza nao ili hiyo elimu tuendelee kuipeleka ngazi ya chini kabisa, ili tuweze kufanikisha kupunguza hivi vitendo vya rushwa katika jamii.
Rushwa imekuwa na athari kubwa kutoka katika mazingira tunayoishi, hata kutoka kwenye jamii zetu tunazoishi. Sasa tunapokuwa na vijana, ni vizuri tuwafundishe katika misingi ya kimaadili ambayo watajaribu kutembea nayo katika maisha yao wanapokuwa wanafanya kazi na hali kadhalika wanapolea familia zao. Masuala ya kirushwa yana athari kubwa, yanapoteza nguvu ya utendaji, yanapoteza mali, yanadhoofisha juhudi hata za maendeleo zinazofanywa na serikali yetu na jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo tumeamua vijana wetu wale wote waliopo waingie kwenye klabu, hata wale ambao watakuwa hawajaja basi watakapokuja tunatoa mwanya na fursa katika juhudi hizi za kupingana na shughuli za rushwa, kwa sababu zinakiuka maadili yetu ya Kitanzania na mmomonyoko wa kimaadili kwa ujumla.
Katika kuwalea ni kuwapa mwongozo na maadili juu ya kuzuia na kupambana na rushwa katika mazingira wanakoishi na wanakoenda kuishi baada ya kuhitimu mafunzo yao ya ufundi.
Kwanza, faida ya pewa elimu juu ya madhara ya rushwa. Faida ya kwanza, tunapata huduma nzuri katika jamii, tunapata viongozi bora, tunapata miundombinu iliyo mizuri, pia tunapata hata ajira kwa vijana.
Kupitia elimu tunayoipata na elimu tunayoitoa sisi kama wanaklabu, faida ya kwanza sisi tunapata elimu iliyostahili, ambayo elimu hiyo inatusaidia katika maisha, hata tukienda katika jamii zetu, tukiwa pale mazingira ya chuo. Elimu hiyo inatufanya sisi tukae imara kwa ajili ya maendeleo yetu ya baadaye. Nataka nizungumzie nafasi yetu kama sisi wanaklabu au kama mimi mwanaklabu ya TAKUKURU VETA Karagwe. Nafasi yangu kama mimi ni kutoa elimu au kuelimisha jamii kuhusu madhara yatokanayo na rushwa katika jamii au katika chuo chetu ambapo mimi nasomea na mazingira yote yaliyotuzunguka.
Kutokana na mapambano dhidi ya rushwa, hususan kwetu sisi wanahabari, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania kupitia tasnia yetu basi waweze kupata habari sahihi ambazo zitaisaidia taasisi ya TAKUKURU kuweza kupambana na vitendo vya rushwa. Kama tunavyojua kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini kupitia tasnia yetu sisi, kupitia vyombo vya habari, itakuwa ni rahisi kuanzia ngazi ya chini kuja ngazi ya juu kwenda kule ndani hata vijijini, kwa sababu tunaamini kwamba vijijini kuna watu wana uwezo wa kusikiliza habari kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo sisi kama wanahabari, kama tutashirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, basi itakuwa ni rahisi kuweza kufikisha ujumbe huu kwa wananchi, na hatimaye basi kama sio kukomesha kabisa, wananchi watapata elimu kwa wakati sahihi.
Je, nini wito wa wadau hawa katika mapambano dhidi ya rushwa?
Diwani kama msimamizi wa maendeleo katika ngazi ya kata ni muhimu sana. Mimi ni kwa sababu usipoyajua haya huwezi kusimamia miradi inavyotakiwa. Huwezi kujua nini unaenda wale unaoenda kuwasimamia ni nini uwasimamie. Kwa hiyo diwani, unapoelimika zaidi na kupata hizi elimu, sasa unakuwa ni bora zaidi Kuweza kusimamia ile miradi ya maendeleo, kwa sababu miradi ya maendeleo inapokuja ngazi ya kata ikakukuta we diwani una uelewa katika jambo la rushwa, sasa na wewe unakuwa ni mmoja wao katika wale ambao wanapokea rushwa. Kwa hiyo inaleta athari sana moja kwa moja kwenye miradi.
Elimu hii ambayo inatolewa na klabu yetu ambayo ina vijana wachache, tunaamini kuna vijana wengi ambao wapo kwenye jamii yetu, iweze kupokelewa vizuri na iweze kuzingatiwa katika maisha, kwa sababu ina mwitikio mkubwa katika kubadilisha maisha yetu. Kama mnavyofahamu kwamba sehemu ya rushwa inapingwa hata katika nafasi zingine za taifa letu kupitia jamii zetu, mitaa, vitongoji, wilaya, hali kadhalika hata mikoa. Kila raia yote wa Tanzania, jambo la rushwa halikubaliki hata kidogo.
Wito wangu kwa walezi wengine wa vyuo ni kuendelea kuelimisha juu ya rushwa, namna ya kuwalea wanachuo ili kuacha kuendelea kupokea rushwa ndani na mazingira wanakoendelea kufanya kazi.
Wito wangu kwa wana VETA Karagwe, hata ambao hawajajiunga katika klabu hii, tujiunge ili tuweze kuelimisha jamii yetu, maana tunajua rushwa ni adui wa haki.
Wito wangu kwa wanachuo wenzangu au Watanzania wenzangu ni kwamba tuwe na moyo wa kutenda wajibu wetu au kutoa haki iliyo sahihi juu ya pale ambapo mwanajamii au mtu yeyote anapokuwa na changamoto. Tusipende masuala ya rushwa.
Kupitia klabu hizi, kama wanahabari tutaweza kutembelea hizi klabu na kuweza kutambua kile kitu walichonacho, nikimaanisha elimu ambayo wamepewa kutoka TAKUKURU. Wanahabari tukichukua au tukaandaa vipindi kupitia hizi klabu, basi naamini kwamba vile vipindi vitaendelea kuisaidia jamii kuweza kuendelea kupata taarifa sahihi ya mapambano dhidi ya rushwa.
Tuinue uchumi wa Kagera, mashambani pia viwandani, tuboreshe na elimu, afya nayo miundombinu, amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera.
Wa TAKUKURU TV tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.